Mbona hapa mmeweka down pipe, jana ilikuwaje?
Makofi na vigelegele tena. Haya, naomba nisome. Daraja hili la Kigamboni limezinduliwa na ndugu Sahili Nyanzabara Geraruma, kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, tarehe 26 mwezi wa 9 2022. Mwenge wa Uhuru oye!
TARURA katika manispaa ya Mpanda ilizidishiwa kiasi cha shilingi milioni 500 kutoka na tozo ya mafuta ambazo zimetumika kwa ajili ya mradi wa Kigamboni. Mradi wa ujenzi wa daraja hili umerahisisha usafiri, kwani litapitika majira yote ya mwaka bila shida yoyote. Wakazi wa maeneo ya Kigamboni na maeneo jirani wanalitumia kupata mahitaji mbalimbali ya kijamii mjini Mpanda kwa urahisi.
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, hapa tulipo ni kata ya Makanyagio, upande wa pili kule ni kata ya Shanwe, na daraja hili linaunganisha hizi kata mbili pamoja na hizo kata nyingine ambazo umezisikia kwenye taarifa ambayo imesomwa hapa.
Ndugu zangu, katika ukaguzi ambao Mwenge wa Uhuru umefanya kuhusiana na swala zima la mradi tayari umeshakamilika, mradi uko vizuri. Kuna mapungufu kidogo ambayo wataalamu tayari tumeshaelekeza na mengine tutatekeleza mapema kabla wakati mradi ukiwa unaendelea kutumika.
Wananchi nyinyi mnafahamu, muda mwingi mlikuwa mkipata matatizo, mvua ikinyesha, daraja lililokuwepo mwanzo ilikuwa kimsingi wananchi wanapata matatizo, na hiyo tumeshuhudia wenyewe kwa macho. Kwa hiyo kiongozi wa mbio za Mwenge Kitaifa, narudia kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan, na mimi naamini huu ni mwanzo tu. Barabara hii ina nafasi ya kutuunganisha mpaka kwa wenzetu wa Misunkumilo. Najua watu wa TARURA wako hapa, tunawaomba kwa jinsi tulivyoweza kufanya kazi hii nzuri, naamini kwa lengo lile lile kama ilivyo kauli mbiu ya TARURA kuendelea kuzindua, kufungua maeneo mapya. Naamini kwa kupitia zoezi hili ambalo limekaa vizuri, hapo baadaye najua barabara hii itakuja kuunganishwa kwa kiwango cha lami.
Samia Suluhu Hassan oye!